Ukisoma ile sura ya 6 mstari wa kwanza inasema huyu mfalme Dario akaona vyema aweke wakuu katika ufalme wake, wakuu 120, watu wakatawale kila maeneo ya ufalme wake. Lakini juu ya hao watu 120 akaweka wakuu watatu, mabosi watatu. Hawa 120 waripoti kwa hawa 120. Anasema miongoni mwao alikuwemo Danieli. Wawili wote hawakuwa Waebrania, ila yule watatu alikuwa ni Mwebrania. Na sifa ya huyu Mwebrania ni mwombaji. Hawa wawili sio waombaji. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya sifa za Danieli akajipambanua kuwa ni mtu ambaye sio kawaida, akajidhihirisha yeye utendaji wake sio kawaida. Kwa sababu gani? Neema ya maombi imemfunika, ikamtambulisha kwa mfalme.
Amen.
Huyu jamaa anastahili kuja kuwa bosi wa wale watatu, bosi juu ya ufalme wote.
Amen. Yes.
Ndipo mfalme akakusudia kumweka juu ya ufalme wote. Sikiliza.
Amen. Amen.
Sikiliza, wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati Mungu mbingu zinapanga zikutendee mambo mema, wakati nchi, wakati ofisi labda ya rais inapanga impe promotion mtu fulani, wakati mamlaka fulani inataka iachilie kitu kizuri kwako, huku kuzimu, yule upande wa pili, adui zako wanapanga mjama, watauzuiaje huo mpango usipate kufanikiwa? Lakini wacha nikwambie hivi, ukimwomba Mungu hata nyamaza.
Amen.
Ukimwita Bwana hataachilia hiyo.
Amen.
Ukimwomba Mungu hatakubali hiyo mission irudi nyuma, huo muujiza urudi nyuma. Ikiwa ni mtoto ni wakwako, ataenda kuwa wakwako. Haleluya.
Amen. Amen.
Watajitahidi kupigana na wewe, lakini maombi yatawazuia, kwa sababu maombi yanaacha alama, maombi yanaacha nguvu, maombi yanaacha ulinzi kila mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa haupo, lakini utatetewa na uso wa jua. Kwa sababu gani? Ile connection inayotokana na maombi itakuinua, itakutetea, itakusemea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anatembelea kwenye weakness. Shetani anajua udhaifu ulionao. Shetani anajua wapi una changamoto, anakujua vizuri. Anajua kama udhaifu wako ni kuongea ongea, anajua atapigia pale pale. Anajua kama unapenda kitu fulani, atapigia pale pale kwenye hicho unachopenda. Lazima tu yarudishwe nyuma ili wewe mpango wako utimie, muujiza wako uonekane. Haleluya. Uzao wako uinuke. Haleluya. Mpango ulioupanga ukafanikiwa kwa jina la Yesu hai. Wakikutisha waambie sitishiki, maana yupo ambaye yupo, anaitwa Yesu Kristo Mnazareti, alishinda mauti. Haleluya.
Yes.
Danieli alikuwa ni mtu smart. Akifanya kazi anaidocument. Kwenye habari ya mafaili, Danieli alikuwa smart. Kila taarifa ameitunza. Walimtafuta upande wa weakness wa document, hawakuona. Wakamtafuta upande wa udhaifu wa kuchelewa kazini, hawakuona. Wakamtafuta upande wa kutoroka kazini, hana hiyo rekodi. Wakamtafuta upande wa kiburi na ubishi kazini, hana hiyo rekodi. Wakatafuta kila mahali, hana hiyo rekodi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, sikiliza. Kuna tabia unaweza kuwa nayo usijue unamsaidia adui yako. Kuna tabia fulani kwako inaonekana ni njema, maana Biblia inasema hivi, iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Haleluya.
Amen.
Kuna tabia, kuna mfumo wa maisha unaweza ukauona wewe ni mzuri, lakini utakapokupeleka wewe mwenyewe utakubali sheria, maana utashangaa utaingia mahali ambako hukutakiwa kuwa. Kwa sababu gani? Ile tabia ilifungulia mashambulizi. Danieli akawa amefunga milango yote. Jina la Danieli halikumbadilisha tabia yake.
Yes.
Jina la Danieli halikubadilisha juhudi yake ya maombi.
Yes.
Jina la Danieli halikumtoa kwenye kusoma na kutafakari neno. Jina la Danieli wala Belteshaza Haikumtoa kwenye connection na Mungu. Ungeweza kumwambia Danieli ukampa majina yote, kwa sababu katika sheria za Kiyahudi kupewa jina, the nickname, haikuwa dhambi. Dhambi ilikuwa ni kushiriki vile vyakula vya matambiko, hiyo ndio ilikuwa ni dhambi.
Yes. Yes.
Danieli akasema katika hili nitakubali, katika hili nitasimamia hii kweli, sitakubali kujitia unajisi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen. Amen.
Usikubali kujitia unajisi.
Yes.
Sikiliza, wakatafuta sababu za kuhakikisha Danieli hapandi cheo. Wakatunga njama, wakasema huyu mfalme wetu anatuamini kupitiliza. Sikiliza, unajua watawala kuna wakati wanaingiziwa vitu, eh? Viongozi wako kuna wakati wanaletewa mambo, lakini walioyatunga yale mambo wana agenda nyuma, wameyatengeneza, wanakutafuta wewe tu. Ndivyo Ibilisi anavyofanya, na haya yanafanyika kazini, haya yanafanyika kwenye familia, haya yanafanyika katika taifa, haya yanafanyika katika siasa, kila mahali. Haya hizi figisu zipo tu, zinatengenezwa kitu unafikiri nia njema, kumbe kuna mtu anamtafuta. Wewe wameshajua ya kwamba ukipitisha tu sisi tunagonga hapa. Wakamfuata mfalme, wakamwambia mfalme, tunajua katika siku zijazo, siku 30, tunataka tukushauri mfalme, utunge sheria na uigonge muhuri, uipitishe ikatangazwe katika jimbo lote hili ya kwamba asiwepo mtu atakayeomba kwa Mungu yoyote ama miungu awaye yote ila kwako tu, siku 30 zote. Akionekana basi huyo mtu atupwe katika tundu la simba, atupwe katika nyumba la simba, ili simba wamgawane. Wakijua ya kwamba Danieli ni Mwisraeli, ameshika maandiko kweli kweli. Danieli anasimama na Wafalme wa Kwanza, amesoma lile andiko la Wafalme wa Kwanza, ule sura ya 8, ule mstari wa 35 na 36, ameusoma vizuri huo mstari ambao unasema Sulemani anamwambia Mungu, mtu atakapokuja hapa ama atakayeomba akielekea mahali hapa, huyo mtu na ajibiwe mara moja, hiyo taifa na lijibiwe mara moja, shida zake na ziondoke mara moja. Anajua hiyo, na siku zote amefanya hayo maisha. Wakasema atakayeonekana anamcha Mungu, anamwomba Mungu tofauti na kumwabudu mfalme, huyo na auawe. Mfalme kwa sababu aliona ni oda, ni amri inayompa heshima, alikubali kirahisi sana. Hakutafakari kwamba ilikuwa na mtego ndani. Siku ile ile kaipitisha, kagonga na muhuri wake, ikatangazwa kwa watu wote. Sasa huyu jamaa Danieli ndio yuko kwenye orodha, na mfalme alichokikosea alikuwa ameshawaambia watu kwamba ninamuona Danieli ananilizisha, utendaji kazi wake unanifurahisha, nataka nimpromote awe bosi wenu. Hii ikawa ni kosa kwa mfalme kutangaza Danieli anaenda kuwa bosi, alafu Danieli ni mtumwa, alafu akawa bosi. Sikiliza, nataka nikwambie, Yesu amekuona, haleluya.
Amen.
Anataka tangaza ukawe bosi, haleluya.
Amen.
Anataka kuinua ukawe bosi, haleluya.
Amen.
Bosi akina mama, bosi kwa mabinti, bosi kwa vijana, mfanya biashara mkubwa, haleluya.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Anasema Bwana utete nao wanaoteta nami. Bwana ameshateta nao wanaoteta nawe.
Amen.
Bwana ameteta na maadui zako.
Amen.
Bwana ameteta na watu wa Kigoma.
Amen.
Bwana anateta na Watanzania.
Amen.
Bwana anateta na watu wa dunia hii ya kwamba yuko mwanangu anaitwa fulani, miaka 3 inayokuja jina lake litakuwa kubwa.
Yes. Yes. Amen.
Bwana akakuletea hazina za nchi.
Amen.
Bwana akasogeze manono na wema wa nchi katika jina la Yesu hai.
Amen. Amen.
Mahali popote utakapoingia, Bwana akakuinue, Bwana akakupandishe, Bwana akakutangaze.
Amen. Amen. Amen.
Unaokutana nao wakapiga magoti, kwa sababu ndani yako kuna kitu ambacho sio cha kawaida, ni kitu cha kimungu kama Daudi.
Yes. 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 Amen. Amen.
Orika shatarabo.
Yes.
Amen.